Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kukipandisha Chuo Kikuu Kishirikishi cha Mkwawa kuwa chuo kikuu kamili? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Omar Kipanga.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mujibu wa sheria ya Vyuo Vikuu vya Tanzania na Mwongozo Tanzania mwaka 2019. Chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kukifanya kuwa chuo kikuu kinachojitegemea. Serikali itakipandisha hadhi kitakapokidhi taratibu tulizojiwekea kama nchi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niuze maswali madogo mawili. Kwa kuwa chuo hiki tayari kina technical na academic staff zaidi ya 231 wakiwemo zaidi ya maprofesa 70 mpaka wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tegemee na muda maalum wa uangalizi wa vigezo hivyo. Swali langu la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu alipokuja katika mkoa wa Iringa, alipoongea na wazee, aliahidi kutoa fedha kupitia Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu. Je, kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali ya chuo. Je, ni lini sasa serikali itatimiza ile ahadi ya Mheshimiwa Rais? Kwa sababu hiki chuo tunatakiwa kiwe fanisi katika nyanda za juu kusini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ritta Kabati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli chuo chetu kina watumishi hao waliowataja Mheshimiwa Mbunge zaidi ya 231 wakiwemo maprofesa hao 70. Lakini kwa vigezo hivi sio vigezo pekee ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupandisha hadhi chuo hiki. Na naomba nimpe taarifa tu Mheshimiwa Mbunge, maprofesa hao waliopo wengi wao ni wale ambao wameazimwa kutoka katika chuo mama kile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kipekee wale ambao walioajiriwa na chuo Kikuu cha Mkwawa pale, kwa upande wa maprofesa hatuna hata profesa mmoja ambaye ameajiriwa kama mwajiriwa wa chuo kile pale. Lakini nimuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge, kwanza tumebeba ushauri wake, lakini naomba nimhakikishie serikali hivi sasa tumepata mradi wa HIT ambao unakwenda kusomesha maprofesa na maprofesa wasaidizi zaidi ya 100 ambao tutahakikisha sasa baada ya mafunzo yao hawa chuo hiki kinaweza kupandishwa hadhi kuwa chuo kikuu kinachojitegemea. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili la upande wa majengo, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tumshukuru vile vile Waziri wa Fedha. Kwa upande wa mapato yetu ya ndani, mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu wa fedha tumeweza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi pale wa majengo, na mpaka hivi ninavyozungumza wakandarasi wawili wako pale site ambaye ni Suma JKT pamoja na Salim Construction. Salim Construction anafanya ujenzi pale wa hostel na Suma JKT wanafanya ujenzi wa library. Lakini vile vile katika mradi wetu wa HIT tumeshapeleka pale jumla ya dola za Kimarekani milioni 8 kwa ajili ya kuongeza miundombinu pamoja na majengo mbalimbali ili kukifanya chuo kile kiwe na hadhi ya kupandishwa kuwa chuo kikuu kamili. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.